La pili, nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa yale mema na mazuri ambayo anaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi yetu hii ya Milele Foundation. Wao wenyewe watakuwa mashuhuda kwa ushirikiano ambao wanaupata, lakini na wao wanautoa kwa Mheshimiwa Rais. Lakini tatu, kwa aina pekee niwashukuru sana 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 jumuiya yetu hii au NGO yetu hii ya Milele Foundation. Mmefanya kazi kubwa sana na mnastahili pongezi. Tunaambiwa kwamba siku zote usiseme chochote kama hujafanya utafiti. Don't speak without research. Kwa hiyo wenzetu hawa wamekuja na kitu kwa kiasi kikubwa, lazima tuseme kwamba tunawapongeza sana sana sana, hongereni sana na mnastahili heshima kubwa ambayo leo tumekaa hapa tunajadili, lakini huu ndio ukweli. Niseme tu kwamba natambua uwepo wenu nyote, viongozi nyote, na washukuru sana kwa mahudhurio yenu, kila mmoja kwa nafasi yake. Mmefanya jambo la busara kwa sababu ushiriki wenu kuja hapa na wale ambao wamechangia, mimi naamini kwamba tumefanya jambo kubwa sana, jambo ambalo hata katika ripoti yetu ambapo wakirudi wenzetu watasema nini kilichofanyika katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Hongereni sana na nyinyi. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi mbalimbali pamoja na washiriki wote, mimi niseme tu kwamba fursa ambayo tumeipata leo hii ni fursa adhimu, ni fursa muhimu, na sisi wenyewe tunatakiwa baada ya kuondoka hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, afisa elimu, masheha mmetajwa hapa, lakini kuna maafisa mbalimbali, ina maana ipo haja ya kwenda kuyafanyia kazi. Imeelezwa suala la mashirikiano. Suala la mashirikiano, ndugu zangu, katika hili, ili tufikie yale malengo na azma ya Milele Foundation, haya yote tunatakiwa tushirikiane na walimu wetu katika shehia zetu, lakini tushirikiane na wazazi katika shehia zetu, tushirikiane na wadau wengine ambao wataweza kutufikisha pale ambapo tunapakusudia. Hapa niseme tu kwamba tumeonyeshwa asilimia mbalimbali za wilaya Wete na wilaya ya Micheweni, ambapo utafiti huu umewagusa watu wasiopungua 100 na target group ambayo imewekwa ni umri wa miaka 13 hadi 17. Umeonyeshwa uelewa. Uelewa huu, ndugu zangu, niseme tu kwamba unaweza ukapishana hata kiumri. Unaweza ukaona kwamba mtu mwenye umri wa miaka 14 hadi 17 atakuwa na uelewa mkubwa ukilinganisha mwenye umri wa miaka 13 hadi 14. Kwenye utafiti imeonekana hapa kwamba tunaweza tukawa tunauona ule utofauti. Anaweza ikawa kwenye 13 hadi 14 ana uelewa mzuri zaidi kulinganisha na hii 15 hadi 17, kwa sababu uelewa, ndugu zangu, unapishana. Na tumeona kwenye ufahamu huu, ina maana lazima sasa sisi wenyewe tumekuwa tukizungumza kwa uelewa kwamba ipo haja ya kwenda kubadilika na kuanza upya ili kila mmoja sasa afahamu nini maana ya stadi za maisha. Tunaposema stadi za maisha, maana yake ni stadi mbalimbali ambapo zinampelekea kijana kuwa na uthubutu, kujenga uelewa, kujiamini na yeye mwenyewe kujifahamu, yeye mwenyewe yeye ni nani. Yeye mwenyewe yule kijana anajifahamu yeye ni nani. Kwa maana hiyo kujielewa kwake ina maana yeye ni nani kwenye familia, yeye ni nani kwenye jamii, yeye ni nani kwenye taifa. Ina maana hapo kwamba kila kijana ana umuhimu wake, kila kijana ana thamani yake, kila kijana atatunza taifa hili kwa sababu tayari amepata taaluma, tayari amejenga uelewa, tayari na serikali nayo inatambua kwamba vijana hawa ndio hazina ya taifa. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, lakini tunasema kwamba vijana hawa ndio ambao wataivusha nchi, ndio ambao watatufikisha pale ambapo tunapahitaji. Na tunasema ni tunu kwa sababu hii ni falsafa. Tunaposema vijana wana sera, wana sheria, lakini ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo ina maana kwamba vijana wote katika taifa lolote lazima wanatambuliwa kisheria, wanatambuliwa kwa sababu Idadi ya wanawake ukitoka wanawake ni vijana. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Nashukuru kusema kweli. Haya yote ina maana kwamba sisi wenyewe tunatakiwa kuyafahamu. Na stadi za maisha hizi, ndugu zangu, leo nyinyi mmepata bahati, mmesoma kwa masaa mawili. Sisi wengine tulikuwa darasani miaka 3, lakini leo kafupisha kila kitu, tumesoma kwa masaa mangapi? Mawili. Tumpe hongera sana mwalimu. Tunaposema stadi za maisha, ndugu zangu, zinakuwa na mwelekeo mbalimbali wa kumjenga kijana kufikia maslahi mapana ya taifa. Anaangaliwa elimu, anaangaliwa yeye mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu umri huu ina maana lazima unahitaji msaada wa hali na mali. Umri huu unakuwa unagawika katika sehemu tatu. Kuna umri ambao tunasema kwamba wanaitwa idi. Idi anahitaji kupata usaidizi wa malezi, caregiver, na hapa ndipo ambapo anaanza kukombolewa mtoto. Malezi na makuzi ya mtoto yanaanza kwenye idi. Lakini pia namba 2 inakuwa ni ego. Ego yeye anakuwa mara nyingi anakuwa anasikiliza kipi kinachoendelea katika eneo, vijana wanafanyaje. Wengi wao wanaingia katika masuala pengine ya hatarishi, mara nyingi kwenye idi, kwenye ego wanaingia katika hatarishi, kwa sababu ni watu ambao wanafuata mkumbo. Hapa unamkuta mtu anaingia katika madawa ya kulevya, hapa unamkuta mtu anaingia katika utoro wa shule, drop out zinakuwa ni nyingi, lakini pia anakuwa hajiamini yeye mwenyewe kama mwenyewe kijana. Lakini unakuja kwamba stage ya tatu ambayo ni namba 3 inaitwa super ego. Huyu ni kijana ambaye ni mfano ndani ya jamii, yeye ndio mwenye mfano wa kuigwa kimaadili, kiheshima, kinidhamu. Yeye anakuwa yuko vizuri na watu wanakuwa wanamuonyesha ni mfano katika jamii. Na haya yapo ndugu zangu. Wako watoto ambao tunawalea, baada ya hapo tunasema mkorofi. Wako watoto wanasema mtizameni mwenzenu. Kweli si kweli jamani? Haya yote hizi zinatokana na stadi za maisha. Kwa sasa sisi wenyewe tuwe tayari, tusifumbe macho ndugu zangu. Kuna watu wanaona kumwelimisha kijana wake kama anamvunjia heshima. Ukimfahamisha ndio ataondokana na yale madhara ambayo hayahitaji kuyapata. Kwa hiyo tuwe tayari sisi wenyewe kujikubalisha, kuwa pamoja, lakini kufahamu dhamira ya matokeo haya ambayo yameletwa leo hii. Mheshimiwa mgeni alikuwa anasema kwamba yeye karidhika na matokeo ya utafiti huu, lakini pia katibu tawala akataka kuchallenge kidogo, lakini na yeye baada ya hapo anasema karidhia, anakubali, anaungana na sisi. Niseme kwamba huu utafiti uliofanywa haukuugushiwa, umefanywa kwa maslahi mapana ya taifa letu, na mimi niseme tu kwamba hii itakuwa ni hadidu rejea kwa mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Lazima tutumie vigezo hivi. Naomba tuwapigie makofi Milele Foundation.